Na sasa tuelekee kule kaunti ya Tana River ambapo wakulima kutoka kaunti hiyo wamehimizwa kutumia kiwanda cha mamilioni ya pesa cha kutengeneza matunda cha Galole kilichoanzishwa na mamlaka ya ustawi wa Pwani CDA. Katibu katika idara ya maeneo kame ya Salsi Idris Salim Dokota aliwataka wakulima wa eneo hilo kukipokea kiwanda hicho kama chanzo cha mapato ya mazao yao. Gloria Musimbi na maelezo zaidi.
Katibu mkuu wa maeneo kame na maendeleo ya mikoa Idris Salim Dokota hii leo katika ziara ya kufahamu maendeleo ya kiwanda cha kutengeneza matunda cha Galole kilichoanzishwa na mamlaka ya maendeleo ya Pwani CDA amekutana na wakulima wa miembe katika kaunti ya Tana River. Katibu hiyo aliwataka wakulima wa eneo hilo kusubiri maembe yakue hadi kukomaa na kuuza kwenye kiwanda hicho cha CDA badala ya madalali ambao wamejipenyeza sokoni kutoa fedha za papo hapo na kuwaingiza kwenye hasara kubwa.
Ambacho nataka mtusaidie tu kimoja, ile pesa ya haraka msikubali, kwa sababu mkikubali ile pesa ya haraka tuwezi ajiri mtu hapa. Mtuletee maembe hata kama kwanza tuanze na hii mashini iliyoko, maana yake yenyewe inakaa idle saa nyingine. Mtusaidie kutuletea nini maembe kwa wingi, alafu baada ya mwaka moja mtuulize uajiri. Kwa hivyo mimi naomba tu hiyo, kwa sababu msipoleta maembe hapa sasa, wewe unamuuzia mtu anakuja kukupatia pesa ndogo, anaenda zake, wakati huo mtoto wako hajaajiriwa. Lakini sisi ukituletea kazi ikiwa nyingi hapa, tutachukua watu, so unakuwa na faida mara ngapi? Mara mbili.
Salim alisema kiwanda hicho kitachangia kubadilisha uchumi ya Tana River na maeneo jirani kwa ujumla na kuongeza kuwa serikali inafanya kazi ili kuweka mazingira bora na shirikishi ya kibiashara.
Hivyo nyinyi mkitaka mutambulike na serikali, maembe yenu yaleteni hapa, maanake hichi ni kiwanda ambacho kinatambulika na serikali, ili na nyinyi kesho mkija kudai ile haki yenu, ile share yenu, sema tena lakini farmers wameleta. Kwa hivyo mimi nasaha yangu kubwa ni hiyo.
Mkurugenzi mtendaji wa CDA Daktari Mohamed Keinan alisema kiwanda hicho hakiwezi kutegemea mto Tana pekee kwa malighafi na ndiyo maana maeneo jirani zinahimizwa kulima embe ili kukidhi ubora wa malighafi zinazohitajika kiwandani. Aliongeza kiwanda cha Galole pia kimepanuliwa ili kuanza kutengeneza mananasi na matunda ya passion na maji ya kunywa.
This project have costed us 100 million, both the mango line and the water line. And as you see, we really have to sensitize the farmers so that we can make this factory work. This factory is supposed to serve the mango farmers in the 4 counties of Kenya: Garissa, Tana River, Lamu, and Kilifi. Therefore, we expect the farmers to bring their produce here so that we can caution them against any post-harvest loss.
Akizungumza kwa niaba ya wakulima hao, Jilo Saleh alisema kuwa bado uwezo wa kiwanda hicho hautoshi kutengeneza mazao yao.
Huu mtambo sisi tukiukisia so far mpaka saa hii bado ni mdogo. Kunahitajika mtambo mkubwa wenye unaweza kuleta competition na vile viwanda vya nje, ili ndio tuwawezeshe wakulima waongeze production kwao, ndio walete hapa maembe tuanze kusaga, ikiwa mtambo uko na ile plan ya kwamba unaweza kuchukua mali yetu kwa wingi.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.